Unastahili sifa, utukufu na heshima. Wanao wana kiu Bwana, kama ulivyosema, na yeyote mwenye kiu aje kwangu anywe. Bwana Yesu, wanao wana kiu ya kunywa. Nasi tumekuja mahali hapa Bwana kusikiliza neno lako. Nasi tumekuja mbele zako Bwana kujifunza neno lako. Tupe neema na kibali chako Bwana. Neno lako liingie ndani yetu na kutubadilisha. Neno lako liingie ndani yetu na kutupa nguvu. Kori mandarabosi. Kwa jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kukaa katika jina la Yesu. Wapenda, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapambazuko mengine na muda mchache tu wa kufundisha neno la Mungu. Neno la Mungu. Somo letu la leo ni upendo. Upendo ndilo somo letu la leo. Somo letu la leo ni upendo. Upendo ni nini? Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Unajua tunapokuja kusikiliza neno la Mungu, natamani isiyo tu anafundisha mtumishi yoyote, lakini pia anaweza kufundisha mtu yoyote. Tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo kusudi langu na lengo langu ni nini? Endapo mimi nauliza kitu, tunabidi tushirikiane. Haleluya. Upendo ni nini watu wa Mungu? Mtu yeyote amejua maana ya upendo. Upendo ni nini? Tusije kukaa katika ufalme wa mbinguni tukiwa tumekaa tu, bali tu tuna chachu ndani ya mioyo yetu kujifunza neno la Mungu, kujua, chokonoa neno la Mungu, ulijue kwa undani. Sio tunakuja kila mtumishi atakuja kweli, atafundisha, mtaondoka, lakini je, umekichukua kile alichokifundisha? Umejifunza nini kile alichokifundisha? Upendo maana yake ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni alama ya watu ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani yao.
Oh, haleluya. Ni alama ambao
Ni alama ya watu ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani yao.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yao. Je, hiyo alama iko ndani yako? Hiyo alama iko ndani yako? Ni swali kubwa unatakiwa kujiuliza. Upendo ni nini? Upendo, oh haleluya. Upendo ni utajiri kuliko madini. Upendo ni utajiri kuliko madini. Upendo. Upendo ni nini? Upendo ni joto kuliko jua. Upendo ni joto kuliko jua. Upendo ni joto kuliko jua, watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Upendo ni joto kuliko jua. Upendo. Tumeagizwa tupendane sisi kwa sisi. Mpende hata adui yako. Lakini sasa hivi watu wa Mungu tunapigana na wenzetu. Tupo radhi kupigana hata kuwaua adui zetu. Lakini kama hauna upendo, basi hata Mungu hayuko kwako. Haleluya. Haleluya. Upendo ni silaha kubwa. Silaha kubwa. Unajua nikimaanisha silaha, sio kabunduki wala sio kifaru. Ni silaha kubwa. Na ndio maana amesema, tasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 7. Oh, haleluya. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Wapenzi, tupendane kwa sababu kila Pendo latoka kwa Mungu. Kila mwenye upendo atoka kwa Mungu. Je, una upendo ndani yako? Kwa sababu umeagizwa umpende jirani yako, lakini leo hii unapigana na ndugu yako ukiwa ni Mkristo, unampiga na kumuua adui yako, lakini umeagizwa tupendane. Haleluya. Namaanisha ya kwamba upendo ni silaha kubwa, ni silaha kubwa, ni silaha kubwa, ni silaha kubwa, kwa sababu amesema yoyote akae katika upendo ana upendo ameutoka kwa Mungu. Haleluya. Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Ndio maana anasema ya kwamba upendo ni silaha kubwa, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko vyote duniani, kuliko vyote. So kama Mungu ni mkubwa kuliko vyote duniani, amesema ya kuwa Biblia inatuambia ya kuwa upendo ni Mungu. Haleluya. Upendo ukiwa unafanya kazi, basi ujue ni Mungu anafanya kazi. Upendo ukiwa unatenda, basi ujue ni Mungu anatenda, kwa sababu Mungu ni upendo na Mungu ni mkuu kuliko vyote. Upendo ni silaha kubwa takatifu. Haleluya. Haleluya. Upendo. Je, unampenda ndugu yako? Unampenda ndugu yako, watu wa Mungu? Tunapaswa kuishi maisha ya upendo ili kumdhihirisha Mungu ndani yetu, kwa sababu yeye ndo aliyetupa mamlaka na kibali cha kupenda. Pendaneni, mpende jirani yako kama adui yako. Ni amri kubwa, amri kubwa kubwa ya pili. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini akasema mpende jirani yako kama nafsi. Haleluya. Mpende jirani yako kama nafsi. Ndio maana anasema upendo ni joto zaidi ya jua. Je, nataka kufundisha kitu kidogo. Maombi ni nini? Maombi ni nini? Kila mtu anaomba. Kila mtu anaomba. Kila mtu anaomba. Kila mtu anaomba. Hapo umeingia hapo ulikuwa unaomba. Ulipotoka kwenu au umekaa kwenu umeomba. Je, maombi ni nini? Oh, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni nini? Bado hamjajua maana ya maombi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninavyoelewa, maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu.
Vizuri sana. Wakristo wengi hatujui nini maombi, nini maana ya maombi. So unaamka unaomba, unalala unaomba, unakula unaomba, lakini hujui nini maana ya maombi. Maombi ni mahusiano baina ya watu wawili, ya vitu viwili, vitu viwili. Haleluya. Maombi ni mahusiano ya vitu viwili, mahusiano ya vitu, mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Tangu nimezaliwa mimi nimesoma Biblia, lakini sijawahi kuona chuki inashinda upendo. Oh, haleluya. Kama kuna mtu ameshawahi kusoma Biblia akaona chuki inashinda upendo, anyoshe. Chuki haiwezi kushinda upendo kwa sababu Mungu ni upendo. Haleluya. Haleluya. Mungu ni nini? Watu wa Mungu. Mungu ni nini? Bado mpaka sasa hivi hamjachomoka kwamba Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni roho. Mungu ni nini? Mungu ni roho. Shetani ni roho. Watu wengi tulijenga fikra zetu kwamba shetani utakuta ni kitu likubwa linakuja na mapembe, lakini hapana. Shetani ni roho na humtumia mwanadamu. Haleluya. Mungu ni roho. Haleluya. Mungu ni roho. Pia Mungu ni upendo. Mungu ni roho na ni Roho Takatifu. Haleluya.
Je, uhusiano wako wewe na Mungu ni sahihi? Wewe mwenyewe uhalisia wako ni nini? Uhalisia wako ni roho. Wewe uhalisia wako ni roho. Kama wewe ni Mkristo uliokoka na kumpokea Bwana Yesu, ngoja nikwambie kidogo, tunasoma hii Biblia kwa sababu gani? Kwa nini tunasoma Biblia? Haleluya. Tunasoma Biblia kwa sababu hatujui kesho yako. Unasoma Biblia kwa sababu moja, unajifunza kula kiroho, kutembea kiroho, kufanya kiroho, kwa sababu wewe ni roho. Haleluya. Utakapoondoka hapa kama Mkristo, kuna mahali utaenda, lakini hautaenda mwili, itaenda roho. So kama itaenda roho, jitahidi sana kusoma neno la Mungu, ujifunze kiroho. Ukisoma neno la Mungu, Biblia hii imeandikwa, sio Biblia ya historia, ni Biblia yenye uhalisia. Haleluya. Na maanisha ya kuwa utakapoondoka hapa duniani kuna mahali utaenda, na itakayoenda ni roho. Lazima basi kabla hujaondoka ujifunze. Ulipokuwa mdogo ulikuwa unajifunza kutembea, lakini sasa hivi tusikae tu, tusome neno la Mungu, kwa sababu tunajifunza kula kiroho, tunajifunza kutembea kiroho, tunajifunza kuzikwa kiroho. Haleluya. Kama Mungu anataka kuzungumza na wewe, anatumia kitu mwanadamu, moyo wako ndio sehemu sahihi ambayo Mungu atazungumza na wewe. Maombi ni amri kubwa kubwa tuliopewa katika ulimwengu huu. Watu wa Mungu. Haleluya. Watu wa Mungu. Upendo. Mpende jirani yako kama nafsi. Je, unampenda jirani yako? Unampenda adui yako? Ngoja niwaambie kitu. Kuna kijana alikuja juzi hapa anaitwa nani? Kwa hapa sijui anasema anaitwa nani. Niliposikia mimi ameuliwa, niliumia. Kwa nini nasema niliumia? Kwa sababu watu wengi wamechukua na mawe, wameenda pale, wanasema wanataka wampige, hata kama amekufa afanyaje, hata kama amekufa wampige. Lakini Biblia kama Mkristo inasema ya kuwa mpende adui yako. Hatujui kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Kama unasoma neno la Mungu ipasavyo na umeshajikana wewe kimwili, kuna kitu ambacho unapewa na Mungu. Haleluya. Yaani Biblia yako ni silaha kubwa sana. Hata wakija waizi 30, hata wakija 40, lakini kama una nguvu ya Mungu, nakwambia hivi, hawa waizi hawa nini hawataweza kukugusa. Mimi nilisikia vile nikaumia, kwa sababu ninasema yule kijana sio yeye anayotumika. Inayotumika ni nini? Ni roho, na ni roho ya adui. Anayetumika sio yeye, ni roho. Yesu alitumwa aje sio kwa watu watakatifu, alitumwa Yesu aje kwa watu waovu, wenye dhambi, watenda maovu. Haleluya, haleluya. Mpende jirani yako kama adui yako. Mpende adui yako. Halo, mpende adui yako. Sisi Wakristo tumeamua kupigana na wenzetu, kuwaua wenzetu, tunaua kaka zetu, tunaua dada zetu. Where are you going? Tunaenda wapi kama Wakristo? Haleluya. Watu wa Mungu, maombi.
Ndiyo maana tunaambiwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:13 anasema imani, tumaini na upendo, na kubwa kuliko ni upendo. Roho upendo, sio kwa imani bali kwa Roho. Imani inayofanya kazi, imani inayofanya kazi ya kuhamisha mlima, ya kufanya hivi, ya kufanya hivi, hiyo imani inafanya kazi sawa sawa na upendo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umejua nafasi yako, mpende jirani yako. Kama umeshajikana kimwili, kama umeshajikana kimwili, umekufa kimwili, umeingia katika roho, umekufa kimwili na unamtumikia Mungu ipasavyo. Oh, haleluya. Hakuna chochote chochote kitakachoweza kukugusa. Kama umeandikiwa na Mungu, hakuna chochote kitakachoweza kukupinga. Wewe uhalisia wako ni roho, Mungu naye ni roho. Tunaposoma neno na kuomba, tunajifunza kula kiroho, kucheza kiroho. Tumekaa hapa sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema na nguvu ya Mungu. Kuna sababu ya Mungu ya wewe kuishi hapa. Haleluya. Yesu atakapokuja kukusanya ngano yake, atakuja kuangalia, je, unanipendaje? Aliyetengeneza hii simu, haleluya, hii ni simu. Aliyetengeneza hii simu iwe yuko mbali au South Africa au wapi, atakapokuja hapa Tanzania akaikuta hii simu, hata kuja kuiangalia, je, imefanyaje au imefanyaje? Anakuja kuangalia hivi, je, inapiga? Je, inatumika? Je, inafanya kazi? Aliyetengeneza hiyo saa atakapokuja hapa atakuja kuangalia kwamba bado ni mbovu, bado ni hapana. Atakuja, je, inafanya kazi? Ndivyo Bwana Yesu atakapokuja hapa, je, atakukuta wewe umefanya kazi ya Mungu na unafanya kazi ya Mungu? Nilifundisha nikasema kuitwa sio kwa wachungaji wala manabii tu, kila mtu anatakiwa nguvu ya Mungu. Haleluya. Unapoondoka hapa unaenda kwenu, auendi na mchungaji, unaenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo unahitaji na wewe nguvu ya Mungu. Haleluya. Yule atakayekaa katika pendo na pendo likakaa ndani yake, basi na Mungu atakaja atakaa ndani yake. Haleluya. Kama Mungu akikaa ndani yako, nani atakupinga? Nani atakupinga? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tujifunze sana kusoma neno na tujifunze sana kuomba. Unaposoma neno, Biblia unaosoma hii, whatever, unaposoma mstari mmoja ni zaidi ya maombi. Haleluya. Unaposoma neno hili ni zaidi ya maombi. Haleluya. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni. Oh Bwana Yesu, nakushukuru tena.